Soka Tanzania. Lakini pia tuna gazeti la michezo la Mwanasport ambako utaenda kupata vile ambavyo vimejili katika anga ya michezo hapa nchini. Hivyo basi ni kusii tu, kama hauja subscribe channel yetu, fanya hivyo basi, subscribe hapo chini kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, lakini pia kubofya hiyo alama ya kengele ili uwe unapata notification, uwe unapata taarifa pale tu ambako tunakuwa tumepakia habari mpya hapa Habari Plus Online TV. Na tuanze basi kwa kuangalia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele na uzito wa juu ni msimamo wa polisi CCM maandamano Chadema. Dr. Nchimbi aitenga CCM na genge la kuteka kuwa wananchi, azungumzia kushindwa kupokea simu ya Mbowe kuhusu taarifa ya Ali Kibao. Polisi waionya Chadema maandamano. Lissu aitupia lawama CCM kushindwa kuwawajibisha viongozi iliyowateua. Na gazeti hili limeenda mbali zaidi kwa kuandika nukuu mbalimbali, ikiwemo nukuu ya msemaji wa jeshi la polisi David Misime, lakini pia kuna kauli ya Tundu Lissu pamoja na kauli ya katibu mkuu wa CCM Dr. Nchimbi. Ukiachana na habari hiyo ya msimamo wa polisi CCM kuhusu maandamano ya Chadema, ipo habari nyingine ambayo inasema Biteko atangaza mageuzi mapya ya nishati. Ni mageuzi yapi hayo? Tafuta gazeti lako la Mwananchi, nunua na uweze kusoma kwa undani zaidi. Wajasiriamali kupata unafuu bima ya afya. Ni unafuu gani ambao unazungumziwa hapa? Basi ukipata gazeti lako la Mwananchi utaweza kujua hayo yote kuhusu huo unafuu ambao wajasiriamali wataupata kupitia bima ya afya. Lakini katika gazeti la Mwananchi pia ipo makala ambayo inasema miti ilivyozalisha majina maeneo maarufu nchini. Unaweza ukapata gazeti lako la Mwananchi na kujua miti hiyo ilikuwa na majina gani ambayo ilipelekea majina ya maeneo maarufu hapa nchini. Zanzibar yakomalia fao la fidia kazini, watu 81 waanza kunufaika, na habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 5. Hivyo basi ukilipata gazeti lako la Mwananchi utaweza kujua habari hizo kwa undani. Hayo ndiyo ambayo yapo katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Mwananchi. Litafute basi gazeti lako la Mwananchi ili uweze kupata habari kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Nipashe, habari kubwa kama ilivyokuwa kuliko Mwananchi, polisi yapiga marufuku maandamano Chadema. Ni habari ambayo jeshi la polisi ilitangaza hapo jana kupitia kwa msemaji wake David Misime kwamba wamepiga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe ni mwalimu mbaloni kwa madai ya kulawiti mwanafunzi akiwa katika masomo ya ziada. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3. Hivyo pata gazeti lako la Nipashe ili uweze kujua habari hiyo kwa undani. Serikali kuwapima watumishi waraibu wa dawa za kulevya. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Ni waraibu wa dawa za kulevya ambao ni watumishi, hivyo serikali ina mpango wa kuwapima. Waziri asisitiza mchakato kuhama hiari Ngorongoro bado uko pale pale. Habari hiyo pia nayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni Waziri Biteko atangaza neema kushuka bei ya nishati ya kupikia. Ni waziri wa nishati Dr. Doto Biteko ametangaza neema kushuka kwa bei ya nishati ya kupikia. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. CCM yaunga mkono uchunguzi wa matukio ya utekaji, mauaji ya raia. Ni habari ile ambayo ina mwendelezo kutoka kule juu ambako Chama cha Mapinduzi kupitia kwa katibu mkuu wake Dr. Emmanuel Nchimbi ameunga mkono uchunguzi wa matukio ya utekaji na mauaji ya raia ambayo hivi karibuni yameripotiwa katika vyombo vya habari mbalimbali na yakionekana kushamili. Hivyo Chama cha Mapinduzi kimeunga mkono hatua ya jeshi la polisi kwa kutaka uchunguzi wa kina zaidi. Katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa iliyopewa uzito wa juu ni kuhusu CCM. Wanasema tusinyosheane vidole, utekaji, mauaji. Yamuunga mkono Samia, uchunguzi ufanyike haraka. Yakataa kuwapa ushindi watekaji, amani kuvunjwa. Nchimbi asema kuna genge linalofarakanisha nchi. Ni habari hiyo ambayo Chama cha Mapinduzi kupitia kwa katibu mkuu wake Dr. Emmanuel Nchimbi Amesema tusinyosheane vidole utekaji pamoja na mauaji ya raia, lakini huku wakiunga mkono kauli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo alitaka uchunguzi ufanyike haraka ili kubaini wahusika wa matukio hayo. Habari nyingine ambayo pia imeripotiwa katika gazeti la Mwananchi pamoja na Nipashe ni polisi yaonya maandamano Chadema, serikali yatangaza msako waliohusika uvamizi kituo Mbogwe. Habari nyingine, mitungi ya gesi 4000 ya ruzuku yaanza kusambazwa. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Shauri jipya lafunguliwa kuzuia uwakilishi watuhumiwa ubakaji. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3 ndani wa gazeti la Habari Leo. Mwinyi asisitiza kuongezeka wigo wa taaluma, biashara, afya. Habari hiyo pia utaipata ukurasa wa ndani, ukurasa wa 2. Hivyo pata gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, uweze kujua kwa undani zaidi kuhusu msisitizo huo aliotoa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Kampuni ya China yawekeza bilioni 546 kiwanda cha alizeti. Habari hiyo ipo ukurasa wa 17. Hivyo nunua gazeti lako la Habari Leo ili uweze kujua kwa undani zaidi kuhusu kiwanda hicho cha kampuni ya China kilichowekeza bilioni 546. Kwa upande wa habari za michezo, basi gazeti tulilonalo ni Mwanaspoti. Habari kubwa ambayo imepewa uzito wa mbele ni Pacome Dube wamtisha kocha. Wamtisha vipi? Tafuta gazeti lako la Mwanaspoti ili uweze kupata habari hiyo. Kazi ipo. Ni kazi gani hiyo? Baadhi ya wachezaji wataonekana kwa mara ya kwanza uwanjani wakiwa na timu zao mpya. Wa kwanza ni Jadon Sancho aliyejiunga na Chelsea katika dirisha lililopita akitokea Manchester United. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Mwanaspoti. Jeuri ya Simba Libya ipo hapa. Jeuri ya Simba Libya ipo hapa. Ni jeuri gani hiyo? Kamata gazeti lako la Mwanaspoti ili uweze kujua nini ambacho kinawapa jeuri klabu ya Simba ikiwa kule ugenini ambako kesho inatarajiwa kupepetana na klabu ya Al Ahly Tripoli ya kule nchini Libya. Katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe, habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni Gamondi atamba kuonesha ukubwa. Ni katika mchezo wao wa leo ugenini, ingawa ameonesha dash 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 dash. Hivyo ukipata gazeti lako la Nipashe utaelewa kwa undani. Fei Toto, Samatta bado muhimu sana Taifa Stars. Samatta bado muhimu sana Taifa Stars. Hiyo ni kauli ya kiungo mshambuliaji wa Azam FC na timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum Fei Toto akiongelea kuhusu umuhimu wa nahodha wa zamani wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta kwamba bado muhimu na anahitajika sana katika timu hiyo. Habari nyingine ni Yamal akataa kulinganishwa na Messi. Ni kuhusu kinda wa Barcelona Lamine Yamal amekataa kulinganishwa na nyota wa zamani wa timu hiyo ya Barcelona Lionel Messi. Kwa nini Lamine amekataa kufananishwa na Messi?